Kama mbili au tatu nitakutana na mtani, na watu wanasema kipimo kamili cha Simba leo bora ni kuja kwa Yanga. Wewe umesema kikosi chenu bado ni kichanga, nafikiri mko tayari kuwakabili watani zenu?
Sasa huwezi kufika Morogoro kabla haujapita Chalinze. Nadhani tuzungumzie kwanza mechi ya Alhamis, alafu kuna mechi ya Dodoma Jiji, alafu ndo yatakuja hayo mambo mengine ya mwezi Oktoba. Punguza haraka, tuna mechi hizi mbili hapa za kuzungumzia. Kwa hiyo uliza swali la mechi ya Azam FC, ukitoka hapo mechi ya Dodoma Jiji, baada hapo tutazungumzia mipango mingine ya Oktoba.
Sawa, mechi za away ndio mnaenda kuzianza hivi.
Naam.
Na mmezoea kucheza Dar es Salaam, hali ya hewa Dar es Salaam, lakini pia aina ya kiwanja ambacho mmekuwa mkitumia KMC. Mnakwenda mikoani huko ambako inawezekana viwanja visiwe rafiki sana kama vya hapa nyumbani. Kikosi chako kipya, wachezaji wengi ni wapya, East Africa ndio wanakuja kwa mara ya kwanza. Nyinyi kama Simba mnaona kuna changamoto mbele?
Katika mechi zetu mbili za ugenini ambazo tunakwenda kucheza, labda uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio hatujui una hali gani, lakini tumeona umefunguliwa, maana yake umeshakidhi vigezo. Uwanja wa mechi dhidi ya Azam FC ni uwanja wa New Amaan Complex ambao wote tunafahamu ni uwanja mzuri, kwa hiyo boli inakwenda kutembea. Yote kwa yote, Simba Sports Club hii nchi ni ya kwetu sisi. Hatuna ugenini, hatuna ukweni, hatuna wapi. Popote kwa Simba Sports Club ni nyumbani. Tunakwenda Unguja, Zanzibar, Amaan Complex, uwanja ni mzuri na tunaamini tutakwenda kufanya vizuri. Tukitoka hapo tunakwenda Jamhuri Dodoma, tunaamini vile vile uwanja utakuwa ni mzuri. Lakini hata kama utakuwa ni uwanja mbaya, bado kuna mbinu za kucheza kwenye kila uwanja. Hii Simba tuliyoko nayo, labda nikuelezee kitaalamu. Tuna Simba ya kucheza mechi kwenye uwanja wa matope. Yaani kama uwanja una matope, tuna watu ambao watapangwa wanateleza kama kambale kwenye uwanja wa matope. Kwa hiyo tunashinda vizuri tu. Tuna uwezo wa kucheza, tuna wachezaji wa kucheza kwenye uwanja wenye matuta. Yaani unapiga boli, unapanda tuta, unashuka. Tuna timu ya namna hiyo. Tuna timu ya kucheza kwenye uwanja wa maji kabisa, yani maji kabisa, maji yani ya bahari, watu wakateleza. Tunayo timu ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna uoga ama mashaka na uwanja wa aina yoyote ile. Sisi popote tunakupelekea ubaya ubwela.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Hashim Ibwe rafiki yako aandae maneno ya kujitetea.
Sio rafiki yangu wewe, siwezi kuwa na rafiki na watoto.
Basi ndio kusema kwamba ajiandae na maneno ya kujitetea, maana hakutakuwa na maneno ya kushinda.
Sijui kama atajitetea, atalia,
Ahmed,
Anawauzisha ice cream siku hizi watu ambao wanawashinda kama juzi hapa.
cost team wewe.
Ahmed, leo ni Media Day. Wanahabari wanapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi. Kwenu kama Simba hii imekaa kiutamaduni, lakini unaona ina thamani kiasi gani kwa klabu, kwa ligi pia?
Unataka sema nimelazimishwa? Of course ni jambo zuri sana ambalo bodi ya ligi usikie sasa karibu nitashinda kusema kweli, wewe kaa mbali bwana. Bodi ya ligi umekaa hapa na swali hilo. Of course ni jambo zuri sana ambalo bodi ya ligi wamelianzisha. Lina pande mbili zenye faida. Pande ya kwanza ni waandishi kupata taarifa sahihi za klabu. Wanapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na kupata taarifa nyingi zinazowahusu wachezaji. Lakini vile vile klabu na yenyewe inapata nafasi ya kujitangaza zaidi. Lakini malengo yote haya yatafikiwa kama tu waandishi waliofika hapa wameuliza maswali sahihi kwa wachezaji. Kama watakuwa wameuliza maswali ya hovyo hovyo, maana yake ni kwamba Media Day yenyewe yote itakuwa haina maana. Kwa hiyo katika eneo la kuboresha zaidi ni aina ya maswali ambayo tunawauliza wachezaji ili upate kitu sahihi na kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri, inawezekana leo likawa na mapungufu ya hapa na pale, lakini kadri tunavyolizoea, maana hii ni program ya mara moja kwa mwezi, kadri tunavyolizoea ndivyo ambavyo tunakuwa tunalifanya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri kusema kweli, watu walikuwa na hamu na kiona hapa la Mo Simba Arena. Baada ya muda mchache ujao, in a very short period of time, ili eneo litakwenda kubadilika vibaya mno, litakuwa kama Carrington.
Yaani hapa hivi viwanja vitaongezwa, tutakuwa na viwanja visivyopungua 6 hapa.
Hapa
Hapa hapa eneo kubwa, nafikiri sisi tunajibana bana kwenye madimbwi.
Amjibani kuna ambako kwenye madimbwi.
Eneo katikati ya madimbwi.
Oh.
Hata matone tu pamejaa maji. Sasa hapa nakwambia, sasa hapa Mo Dewji anataka kufanya mzuri. Na sio hadithi ya zamani hiyo. Yaani sio hadithi ya mbali hiyo, ni jambo la hivi karibuni tu. Kwa atajenga viwanja hapa vya kutosha, atajenga ma swimming pool hapa, tutakuwa nakuja kuogelea.
Ataruhusiwa eh?
Uvae swimming cost kuja kuogelea.
Sawa, nazo za kutosha.
Unazo Tafurahi nikikuona ukiogelea. Kwa hiyo kutakuwa kuna ubaya ubwela mwingi sana. Timu zetu zote 5 zitakuwa zinafanya mazoezi hapa. Kwa hiyo afadhali umekuja nikuoneshe kile ambacho Simba tunakusudia kufanya hapa. Tutakuja kueleza vizuri hapo baadaye, lakini kuna maendeleo makubwa yatakuja kufanyika hapa. Mo Simba Arena itakuwa ni historia kubwa vibaya.
Semaji, msimu wa 2024 2025 Simba Sports Club umeanza vizuri. Misimu mitatu nyuma iliyopita watu walikuwa na majonzi, lakini kwa msimu huu tunaona ubaya ubwela ameanza kufanya kazi mapema sana. Mmeanza ligi vizuri, mechi 2, magoli 7, alama zenu 6, na mchezo wa tatu dhidi ya Azam FC kule New Amaan Complex. Kwanza, kwa namna ya kutazama takwimu hizi kwenu zina maana gani?
Umeenda Wasafi unang'ang'aa.
Acha bana, usiniambie
Waka waka.
naendana. Siku si nyingi utaniona sio Jeni yule unafahamu wewe.
Haupigii unaimba.
Unanipangia mabeki wengi sana.
Tumeuanza msimu wa ligi kuu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wetu msimu umeanza vizuri. Tumeanza kwa ushindi wa mechi 2 za mwanzo. Nyinyi M15 mmeshamoja bosi wenu? Mmeshamoja?
Washamalizana na Shaba.
Washamalizana na Shaba eh? TV ya Shaba hiyo. Kwa hiyo msimu umeanza vizuri kwa upande wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza kwa kushinda michezo miwili na baada hapo tukaenda kwenye michuano ya kimataifa. Namshukuru Mungu na kwenyewe vile vile tumefanya vizuri. Sasa tunarejea katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Of course tumeimisi, kwa hiyo tunahandayo kwa ajili ya kuwafurahisha watu wetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu ni dhidi ya Azam FC. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba umetoka kucheza mchezo mgumu unakwenda kucheza mchezo mgumu, lakini sisi tumejiandaa vizuri na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Haitakuwa rahisi, hautakuwa ushindi mwepesi. It won't be easy. It's going to be a very tough game because we are playing against a very tough opponent. Azam, they started ligi kwa kusuasua.
English eh? Vizuri.
Walianza kwa mimi sio mtu wa kawaida.
Umeimarisha.
Walianza kwa kuchechemea chechemea, lakini baadaye baada ya kufanya mabadiliko kwenye timu yao waka